Zinazotolewa. Mtu anafundisha kozi fulani, mtu anafundisha eneo fulani. Kwa mfano kozi ya kuweka malengo yanayofikika, na Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, tutakuwa na kozi tena nyingine na nyingine na nyingine, tutaendelea kujifunza kozi hizi. Na sasa sio tu mimi, kuna walimu wengine mbalimbali ambao wanafundisha kozi za namna hii. Wengine ni walimu wa Kitanzania, wengine ni walimu wako ng'ambo huko. Wenzetu kwa mfano, ukiangalia nchi jirani ya Kenya, wamepiga hatua. Watu waligundua siri ya kujiendeleza binafsi, na wale ambao wanajua hatuwezi kumudu kwenda kwenye mifumo rasmi ya elimu walitafuta kozi za namna hii. Unaenda ndani ya mwezi mmoja kuna kozi umemaliza, tayari umekuwa uwezo. Kuna namna walienda, na mtu wa namna hii huwezi kuzuilika, mtu ambaye unaongeza ufahamu. Lakini vile vile matumizi mazuri ya bando yako kuna kwenye mitandao kuna namna mbalimbali tunapata mafunzo, lakini kuna vitu vinaitwa podcast. Hivyo vitakufaa pia. Tafuta podcast ambazo watu wanafundisha, na kati ya vitu ambavyo nakushawishi utafute unapojifunza, tafuta vitu tunaita technical know-hows. Technical know-hows, namna ya kufanya mambo. Tafuta mbinu za kufanya mambo fulani fulani. Kuna watu wabobevu, kuna wataalamu wanafundisha technical know-hows. Tafuta vitu vya namna hiyo, utavipata kwenye podcast. Nenda huko, enroll huko, subscribe pale, halafu utavipata. Na hata kama itakugharimu kulipia, ashukuriwe Mungu, tuna watu kama Pastor JK ametoa kozi ya namna hii bure. Anakupatia resources zote, anaingia gharama kurecord videos, kufanya editing, kuna kuleta hizo handouts, utapata booklet, lakini kuna kozi wanalipia na tumelipia gharama. Mimi nimelipia kozi nyingi sana. Nikwambie mpendwa, hakuna ubaya, lipia, lipia ili uwe mtu bora zaidi. Nisikilize, Biblia inasema walipewa kulingana na uwezo wao, kwa kadiri ya uwezo wao. Angalia, baada ya kuwa wameenda kudhihirisha uwezo wao, walivyoenda walienda wakaenda kutrade, walienda kufanya biashara. Huyu bwana alivyorudi, wakarudi kuanza kutoa ripoti. Yule mwenye talanta 5 akasema nimezalisha 5 zingine. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu. Na yule mwenye 2 akasema nimezalisha 2 zaidi. Yule mmoja akasema nilienda nikafukia, nimekurudishia. Akaambiwa ni mtumwa muovu, mbaya na mlegevu. Sasa huo ubaya na ulegevu sio kwamba alienda akaiba, au nikisema kwa dhambi ambayo tumezoea wapendwa, sio alienda kazini, hakwenda kulewa. Ubaya na ulegevu, hii ngazi ya kusema hivi, mchungaji, kunywa pombe ni dhambi au sio dhambi? Mchungaji, hiyo ni ngazi ya chini sana. Ubaya na ulegevu ni kutoongeza uwezo au kutoonyesha uwezo kwa kile ambacho Mungu amekuamini nacho. Kwa mwaka 2024 usiishie tu kuwa mtu wa kawaida, ongeza uwezo ili usiwe mtumwa mbaya na mlegevu. Sasa angalia hawa watu mara ya kwanza kuwa na uwezo wa kuhendo talanta 5, lakini baada ya kuwa amezalisha, maanake uwezo wake umeongezeka. Yule bwana akamwamini kwa sababu capacity imeongezeka, akampa kumiliki 10 na yule mwingine akampa kumiliki 4. Angalia yule mmoja aliyenyang'anywa akaambia, chukueni ile moja, mpeni mwenye 10, mwenye nyingi. Alafu anatoa conclusion, kwa maana aliye nacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa Mungu ana tabia ya kuwaongezea walioongeza uwezo. Kwa hiyo ukiongeza uwezo, angalia, Mungu mwenyewe atakuletea vitu, hautaomba. Mungu mwenyewe atasema hapa ni sehemu salama kwenda kuwekeza viwekezo vya kimbingu. Kwa hiyo hakikisha unaweka lengo la ustawi binafsi, na tutakuja kuzungumza kwa upana. Alafu kazi za mikono, au ninamaanisha uzalishaji. Kuna video moja nilikata na kila ikiwekwa mtandaoni utasikia watu wanasema, kwani ofisini wanafanyaje kazi? Sikiliza, hizi ni phrases za kibiblia. Ukisikia neno kazi za mikono kibiblia, usitafsiri literally, yani haimaanishi unatumia mikono, lakini neno kazi za mikono linamaanisha shughuli za uzalishaji. Kwa mfano mtu anacheza mpira wa miguu, hiyo ndio kazi yake ya mikono. Hizo ndio shughuli zake za uzalishaji. Mtu ni mneni, ni speaker. Nimetumia Kiswahili cha ndani, mneni, speaker. Kama hivi ninavyofanya, nafanya uneni.
Na analipwa kufanya uneni. Hiyo ndio kazi yake ya mikono, not literally ya kwamba anatumia mikono hivi. Na hiyo mikono inaweza ikawa ni ofisini, hiyo mikono inaweza ikawa ni shambani, hiyo mikono inaweza ikawa ni kwenye uwanja wa mpira, hiyo popote pale, maadamu anafanya uzalishaji, kibiblia inaitwa kazi ya mikono. Sasa wengi tunapozungumzia shughuli za uzalishaji, wengi tayari wanaanza kuwaza ni ofisini. Kazi za mikono ni popote. Kwa hiyo malengo ya kazi za mikono, miradi na vitu vya namna hiyo, lazima uwe na malengo. Halafu eneo la afya, nikwambie mpendwa, huo mwili ambao Mungu amekupa, huo mwili ni mwenyeji wako hapa duniani, kwa sababu wewe sio mwili. Huo mwili ni jumba umepangishwa, kama anavyosema Mtume Paulo, anasema kao letu la hapa duniani. Kwa hiyo anaita hii ni kao, ni sehemu ambayo tunakaa. Kwa hiyo sisi sio mwili. Jifunze kutunza huo mwili. Hakikisha unafanya vitu vya afya.